Kama utamaliza uingize kombe ndani tuondoke.
Basi
Tayari. Semaji, hongereni kwa kuchukua kombe la Muungano, lakini pia bila shaka furaha na heshima ya Lunyasi imerejea mara baada ya kombe hili. Tueleze kile ambacho mmejisikia nyinyi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata kombe hili, lakini tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, benchi la ufundi pamoja na mashabiki wa Simba. Haikuwa kazi nyepesi, lakini kwa juhudi na ushirikiano wa pamoja hatimaye tumefanikiwa kuchukua ubingwa huu. Ni ubingwa ambao unaleta faraja ndani ya klabu, ni ubingwa ambao unaleta faraja kwa mashabiki wetu, ni ubingwa ambao unarejesha ari ya kujiamini na kwa wachezaji pamoja na mashabiki. Kwa hiyo umekuja wakati mwafaka, wakati ambao mashabiki wengine walikuwa tayari wamekata tamaa, wengine wakiwa na hasira. Hii inakuja kama ponyo kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba na hatimaye Simba inarejea katika maisha yake ya kawaida, maisha ya furaha.
Wale ambao walikuwa wakilidharau kombe hili, mmeondoka na milioni 50, lakini pia mnasema ni kombe la pili kwa msimu huu kabatini mwa Simba. Unawaambia nini?
Sisi hatuangalii nani amedharau nani amefanyaje. Sisi tunachoangalia kwamba ni kombe rasmi, limeandaliwa na taasisi rasmi, linatambulika na taasisi rasmi, na tumeenda kushindana na timu rasmi na tumechukua ubingwa rasmi ambao unatambulika na mamlaka zote. Kwa sisi kama Simba inatutosha, inatufurahisha, na ndio maana naona leo hapa mashabiki wa Simba wapo wengi wa kutosha wa kufurahia ushindi huu.
Ahmed, yalikuwa ni mashindano ya aina gani na kwenu nyinyi Simba imekuwa ni fahari kiasi gani kushiriki mashindano ya Muungano mwaka huu?
Yalikuwa ni mashindano mazuri kwa sababu yamehusisha timu bora kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani, na yameandaliwa vizuri na kuratibiwa vizuri, na sisi kama Simba kikubwa ambacho tumekipata ni ile faraja ambayo tumeipata kutokana na ubingwa huu. Furaha walionayo wana Simba hivi sasa ni kwa sababu walikuwa wanahitaji kupata faraja, wanahitaji kupata furaha na hatimaye imepatikana.
Semaji, Simba Sports Club umetoa wachezaji wawili ambao wamepokea tuzo, golikipa Ayubu Lakred pamoja na Fabrice Ngoma. Kwani mmeipokea?
Ya, tumefurahi, wamekuwa na kiwango kizuri. Ayubu Lakred mlinda mlango bora wa mashindano, na Ayubu hakuna mashaka ni moja kati ya magolikipa bora tuliokuwa nao hapa Tanzania, anafanya kazi yake ipasavyo. Lakini kwa Fabrice Ngoma amekuwa na mchezo mzuri kwa dakika zote, mechi zote mbili, lakini mechi ya finali tumeona Saido akiperform vizuri. Sisi kama taasisi tunafurahi kuona kwamba tuna mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kung'ara kwenye mashindano, lakini kubwa kabisa huyo mmoja mmoja wakiungana na wenzao wanaipa Simba mafanikio.
Semaji, taarifa ambazo zipo na wanasimba wanatamani kusikia ni kutoka kwenu nyie kuhusiana na hatima ya Benchika ndani ya kikosi cha Simba, mbali na kuwa ameshika ubingwa wa Muungano, lakini watu hawana amani, wanatamani kusikia chochote, taarifa za kuondoka.
Taarifa yoyote rasmi ambayo inahusiana na benchi la ufundi ama mwalimu Benchika zitatolewa katika mifumo rasmi ya kitaarifa ya taasisi. Kwa hiyo kwa sasa zinabaki kuwa tetesi mpaka pale ambapo klabu itathibitisha kwamba kitu gani kimetokea ama kitu gani kinaendelea.
Mnakwenda kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Namungo. Mmetoka Mapinduzi, mmetoka kwenye Muungano leo tarehe 30 mna mechi. Focus yenu semaji na mipango yenu, kwa sababu alama ni nyingi ambazo mmeachwa na watani wenu.
Hapa timu inaondoka moja kwa moja kuelekea Ruangwa, hata Bunju haturejei. Kwa hiyo tayari tumeshaanza mkakati na mpango wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Namungo FC. Tunafahamu ugumu wa mchezo huo, lakini tunakwenda kupambana na kupigana ili tuchukue alama tatu mbele ya Namungo. Hii furaha walionayo wanasimba hivi sasa inapaswa kuendelea, inapaswa kuwa endelevu. Kwa hiyo tunakwenda Ruangwa kwenda kuwafurahisha tena wanasimba.
Zungumza na mashabiki wa Simba sasa, wale ambao hawajaikatia tamaa timu yao na mlikuwa nao Zanzibar, lakini pia wengine walikuwa huku. Mashine ya kuongea wanatamani kuisikia.
Hata Mkinuna ubingwa tumeshachukua, nataka kombe letu. Anaimba King Faida. Hata ukinuna ubingwa tushachukua, nataka kombe letu.
Kumbe wamenuna.
Ah, wamenuna.
Acha utani semaji.
Semaji, Zaka anasema anakusubiri kwa hamu, ana kiporo na wewe kwenye ligi.
Nishamfanya vibaya kwenye muungano, kwa hiyo akaye augulie maumivu.
Wanasema kwamba hilo kombe wao hawakuwa wanalitamani.
Sawa.
Kwamba halina. Mnasema ni kombe kubwa kwenye bara na visiwani, lakini wao wanasema sio kubwa kama NBC.
Sawa.
Unawaambiaje?
Lakini hawana.
Hawana. Safari hii wamekosa.
Hawana.